Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo ameongoza uchangishaji wa fedha kwa ajili ya kumwezesha Rais Samia Suluhu Hassan kuchukua fomu ya kugombea urais mwaka 2025, uchangishaji ambao umefanikisha kupatikana kwa shilingi milioni 120. Wazo la kuchanga fedha hizo lilianzia kwa mjasiriamali mwanamke ambaye ni mmoja wa wanawake waliohudhuria kongamano la leo lililokusanya wanawake kutoka maeneo mbalimbali Tanzania katika ukumbi wa Diamond Jubilee, Dar es Salaam, ambaye alisimama na kushukuru jinsi maisha yake yalivyobadilika chini ya uongozi wa Rais Samia na kutoa shilingi 1000 ya kuchangia rais achukue fomu ya kugombea mwaka 2025.
Kukajitokeza mjasiriamali aliyeamua kumchangia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuchukua fomu mwaka 2025 na yeye akatoa shilingi 1000. Wakina mama mliohudhuria hafla hii leo mliona kuwa shilingi 1000 haitoshi kuchukua fomu na mlimuunga mkono mjasiriamali mama aliyewiwa kwa maendeleo yanayoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na kuongeza uchangiaji huo. Na naomba sasa nitoe taarifa, fedha ambayo imeratibiwa hapa na ile ambayo ilipatikana toka mwanzo imefanya kuwa na milioni 120 elfu. Ndio mchango ambao wakina mama mmeweza kuchangia mchana huu. Jipigeni makofi mengi sana wakina mama. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Na sisi tunaamini kutoa ni moyo. Umetoa pale kwenye akiba yako, kwa mapenzi yako, kwa kuguswa na fursa zinazoibuliwa na kiongozi wetu, heshima aliyopewa bara la Afrika, uchampioni ambao leo anauleta Tanzania kwa maslahi ya Watanzania, kwamba huyu ndiye anayepaswa kuchukua fomu mwaka 2025 na aweze kugombea kwenye nafasi hii, aendelee na aendelee kubuni mambo mengi zaidi yatakayotuletea manufaa kwenye taifa letu. Mchango huu wa milioni 120 naomba sasa na mimi ni ukabidhi kwa Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo, Jinsia na Watoto aratibu vizuri ili tupate utaratibu wa kuzifikisha mahali panapohusika kwa lengo la kumfanya mama yetu atakapokuwa huko wala asiwaze swala la fomu. Fomu tayari, na ni kwa kuwa ni moja, pesa ya kulipia ipo, na tutakachofanya ni kukabidhi tu Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu ambao tutapewa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Asante, asante Waziri Mkuu. Kina mama oye! Ndugu zangu wakina mama wa Dar es Salaam, kwanza na washukuru na kushukuruni nyinyi kwa kuamua kukutana leo katika juma hili la wanawake duniani. Namshukuru mkuu kwa kuamua kuwa mgeni rasmi. Pengine kwenye hali ya kawaida mngetaka mimi niwe mgeni rasmi, lakini hakuna la mwanamke lisilo mwanamume. Kasema Waziri Mkuu, wewe nenda kwenye huo mkutano.
Asante sana, asante sana.